Hoja yetu leo mbele za Bwana, tunamuomba Mungu atusaidie. Tunamuomba Mungu atusaidie, awafungue watoto wetu watoke katika vifungo vya magonjwa, watoke katika vifungo vya nguvu za giza, watoke katika vifungo vya kiuchumi na vifungo vya kimahusiano. Hoja yetu kubwa mbele za Bwana siku hii ya leo, tunamuomba Mungu awafungue watoto wetu watoke katika vifungo vya magonjwa, vifungo vya nguvu za giza na vifungo vya kiuchumi na kimahusiano. Na tutatafakari neno la Mungu kutoka katika Mathayo sura ile ya 22. Mathayo sura ya 15 aya 22 tutakwenda mpaka aya 28. Mathayo sura ya 15 aya 22 mpaka aya 28 tunaandikiwa maneno haya. Anasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti yake akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu mama hakuweza kukaa nyumbani kulingana na hali ya msichana wake. Hakuweza kuvumilia kukaa nyumbani. Hawezi kumbeba mtoto, lakini yeye alijua nikienda ninaweza kupata rehema za Bwana. Na Mungu akamfungua msichana wangu kutoka katika mateso na dhiki ambayo anayo. Jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana. Aya 23, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu alikuwa kimya kabisa. Yesu alikuwa kimya kabisa, hakumjibu neno lolote. Huyu mama anaomba hayo maombi yake, ndiyo. Anaomba Mungu amsaidie, ndiyo. Anaomba rehema kwa Bwana, ndiyo. Lakini Mungu amekaa kimya. Yesu amekaa kimya, hasemi chochote, hamjibu kitu. Ikafika mahali wanafunzi wakaona hapana, huyu mama hakuchoka, aliendelea tu kufuata nyuma akipiga kelele. Hakujali kuto kujibiwa, haikuwa ajenda yake. Ajenda yake ilikuwa unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Hiyo ndio ajenda aliyoipigania, hiyo ndio ajenda ambayo ameitunza, hiyo ndio ajenda ambayo ametembea nayo. Hafanyi mchezo kwenye ajenda aliyoibeba moyoni mwake. Hakuangalia ajenda ya Yesu ya kukaa kimya, haikumsumbua. Sasa mara nyingi sisi tunasumbuliwa na ajenda nyingine njiani, wakati ajenda yetu ni watoto. Yaani waza huyo mtoto toka ulipojifungua, wakati wa ujauzito. Kwa nini ajenda imebadilika sasa hivi? Hutaki tena kumpambania. Ni kwa sababu ya mapito yaliyotokea katikati. Yaani kumekuwa na ukimya, kuna hiki hakijibiwi na kile hakijibiwi, tayari umeshaondoka kwenye ajenda. Huyu mama anatufundisha kitu cha msingi na cha muhimu. Hakubadili ajenda yake, ameshikilia ajenda yake, anapambana ajenda yake ipate upenyo, itimie. Hata kama Yesu ajibu, yeye anaendelea kupiga kelele hapo nyuma, mpaka wanafunzi wakachoka, wakasema, mwalimu, si umwache aende. Angalia hatua ya pili ambayo nayo inatushangaza. Katika aya 24 akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Anawajibu wanafunzi, anawaambia huyu si Mwisraeli, huyu ni Mkananayo. Sikutumwa kwa kondoo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maana yake huyu anayekuja sio miongoni mwa wale niliotumwa kwao. Na ilikuwa ni kawaida, ni tamaduni kwamba mtu wa mipaka mingine hawezi kuingiliana na Wayahudi. Aya 25 Biblia inasema hivi, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Hakujali kinachoendelea. Tungekuwa sisi Wakristo wa kizazi cha leo tayari ushakimbia. Hutaki tena, unasema basi acha iwe hivyo. Huyu mama hana hiyo habari, ameshika ajenda yake tu, anataka ajenda yake ipite. Anakuja kwa Yesu, anamsujudia na kumwambia, Bwana unisaidie. Sikiliza jibu gumu anapewa. Aya 26, akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hili ni jibu gumu zaidi kuliko hata lile la kwanza la kukaa kimya. Amemweka kwenye nafasi ya mbwa.
Anamjibu, anamwambia si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Huyu mama hakuacha ajenda yake, yani hata hapo alipofikishwa hakuacha ajenda yake bado. Hakuacha ajenda yake. Wewe kuna watu unaomba msaada wakusaidie juu ya mwanao, hawajakujibu message au kukupokelea simu, basi umeshakata tamaa, umechoka huko ndani. Angalia huyu mama alivyojibiwa, lakini haachi kutetea mtoto wake, haachi kutetea msichana wake, haachi kupitisha ajenda ipite mbele za Bwana. Angalia kitu huyu mama anakuja nacho. Anakubaliana na hoja ya Yesu kwamba sawa, hicho unachosema ni kweli, haifai kabisa kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Angalia majibu yake katika aya 27. Akasema, ndiyo Bwana, maana yake nakubali, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Nipe hicho hicho ulichoona kwamba kinafaa kuniangukia. Ninachotaka hoja yangu ipite. Na alikuwa na akili kubwa, kwa sababu kama ni nyama juu ya meza ikidondoka chini ili mbwa ale, haibadiliki, inakuwa nyama. Kwa hiyo uponyaji ulio juu ya meza, watoto wakimwaga, akazolewa mbwa akapewa, bado naye anapona, bado naye anapata uzima. Ndipo Yesu anashtuka huko ndani, anasema, akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Hakuteteleka, alikuwa anatafuta msichana wangu apone. Yanayotokea katikati hayatanisumbua kuhakikisha ya kwamba mtoto wangu anafikia ile hatima ambayo Mungu ameiamuru. Sasa na wewe usifike mahali ukachoka ukakata tamaa kwa sababu ya yale yanayotokea njiani. Lazima ujue kupambana, ujue kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Usimwachie shetani akatesa msichana wako, akatesa kijana wako wa kiume. Hata kama huoni majibu leo, nataka nikuambie hivi, iko saa, iko saa atapona, iko saa atapona. Kama ambavyo tunaona uponyaji unatokea kwa huyu msichana, amepona saa ile, vivyo hivyo na kwako iko saa atapona. Uzima utakuwa juu yake, atafunguliwa kutoka katika hivyo vifungo na hayo mateso. Uko ndani, usichoke, usivunjike moyo. Huo ugonjwa utamwachia, huo udhaifu utamwachia. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na baraka yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelileta kwetu kwa makusudi kabisa, ili kutujenga, ili kutuimarisha, ili kutuonyesha ya kwamba katika kulea ziko changamoto, ziko changamoto. Lakini tunachopaswa kushika sana ni ile nia ya dhati ya kutaka kuona watoto wetu wanainuliwa tena, wanasimama mahali pa juu. Nasi Bwana tumekuja mbele zako kwa jina lako kutamka kufunguliwa kwa watoto wetu. Tunatamka ya kwamba wakombolewe na kufunguliwa na vifungo vyote vya magonjwa na kila udhaifu, na nguvu zozote za giza zinazowatesa kwenye maisha yao ziwaachie kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunawaombea ee Bwana popote walipo, neema yako na fadhili zako ziwafunike, baraka yako iwe juu yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka ee Bwana, nguvu yako ishuke, ishuke mahali walipo, ishuke mahali walipo, ishuke mahali walipo. Magonjwa yaliyowakamata, magonjwa yaliyoyakamata, magonjwa yaliyowakamata kwenye mifupa yao, kwenye mifupa yao, kwenye nyama ya mwili, kwenye nyama ya mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunatamka uponyaji, uponyaji uwe juu yao, uponyaji uwe juu yao, uponyaji uwe juu yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine wamelala vitandani muda mrefu, ninaachilia upako mahali walipo, ninaachilia upako wa uponyaji, nguvu ya Mungu iponyayo, watoke katika hivyo vifungo vya magonjwa, madhaifu ya kila namna. Wengine wanafanya matibabu mara kwa mara, wanahangaika na matibabu mara kwa mara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu Ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia neema yako e Bwana katika damu ya miili yao, damu ya miili yao, magonjwa yote yanayoshambulia damu, magonjwa yote yanayoshambulia damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatamka kufunguliwa kwao, ninatamka kuponywa kwao, ninatamka kuponywa kwao, ninatamka kuponywa kwao. Shetani aliyeachilia hayo magonjwa na udhaifu, ninamtawanya kwa jina la Yesu. Aachilie miili yao, achilie miili yao, achilie miili yao, achilie miili yao. Magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya misuli ya mwili, magonjwa ya misuli ya mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kisukari, achilia watoto wetu, achilia watoto wetu, achilia watoto wetu, achilia watoto wetu. Presha ya damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, waachie, waachie, waachie. Tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima. Tunatamka uzima, tunatamka uzima kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka uponyaji juu yao, uponyaji juu yao, uponyaji juu yao, macho yao, macho yao, magonjwa yanayoshambulia macho, kwa jina la Yesu ninakukemea, ondoka ndani yake, achia mwili wake, achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake. Magonjwa kwenye mfumo wa upumuaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake. Ninatamka uzima, ninatamka amani, ninatamka amani, ninatamka amani. Moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite. Natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uponyaji utokee, uponyaji utokee, uponyaji utokee, uponyaji utokee kwenye uti wa mgongo, kwenye uti wa mgongo, kwenye mbavu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mifupa iliyovunjika ipate kuungika tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka uponyaji kwa watoto wako, ninatamka uponyaji kwa watoto wako, ninatamka ukombozi, ukombozi uwepo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Vifungo vya magonjwa yasiyo na majina, yasiyotambulikana, yasiyotambulikana, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya ngozi, kansa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia miili yao, achia miili yao, achia miili yao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama e Bwana mbele zako kuwaombea, kuwaombea, kuwaombea kwa jina lako. Ninakemea kila roho za giza, kila roho za giza zilizokamata maisha yao, maisha yao, mapepo yaliyoingia ndani yao, ninakemea, ninakemea, ninakemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yawaachie, yawaachie, yawaachie. Yanazuia hatima yao, yanazuia hatima yao, yanazuia hatima yao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Roho zozote za giza zilizokamata fahamu, zilizokamata fahamu, ziachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakomboa fahamu za watoto, tunakomboa fahamu za watoto, tunakomboa fahamu za watoto, tunakomboa fahamu za watoto. Tunaachilia neema ya Bwana, tunaachilia neema ya Bwana, tunaachilia neema ya Bwana kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka ukombozi, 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 ukombozi. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana ipite, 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 ipite. Kila roho za giza ziondoke, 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 ziondoke. Moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite. Kila namna ya uchawi, kila namna ya uchawi, kila namna ya uganga uliokamata watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fahamu zao naziweka uhuru, naziweka uhuru, naziweka uhuru. Mioyo yao, nafsi zao naziweka uhuru, naziweka uhuru. Hawatateswa tena na madhabahu za giza, hawatateswa tena na roho za shetani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yaliyowafunga kwa maadili mabovu, yaliyowafunga kwa maadili mabovu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninayakemea. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia fahamu zao, achia fahamu zao, achia fahamu zao, achia fahamu zao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hizo nguvu za giza zinazowakokota na kuwavuta kwenye ulevi wa kila namna, zinazowakokota na kuwavuta kwenye zinaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hizo roho zidanganyazo zinazokuja kwao na kuwadanganya, kuonyesha ya kwamba njia mbaya ni njema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawakomboa, ninawakomboa, ninawanyang'anya kwenye mikono ya shetani, ninawanyang'anya kwenye mikono ya shetani, ninawanyang'anya kwenye mikono ya shetani. Wawe huru sasa, wawe huru sasa, wawe huru sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka ukombozi, ninatamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako ipite juu yao, ipite juu yao, ipite juu yao, waokoe, waponye, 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 e Bwana, waponye kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka ukombozi wao, ninatamka ukombozi wao. Neema yako na iwe juu yao, na iwe juu yao Bwana, waokoe, waponye, waponye hizo roho za giza, hizo roho za giza ziwaachie, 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 ziwaachie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hali ya kutokwa na damu puani mara kwa mara ninakemea kwa jina la Yesu, iondoke ndani yake, iondoke ndani yake, iondoke ndani yake. Kuweweseka usiku kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waganga waliozoea kuchezea maisha ya watoto wakati wa usiku, kwa jina la Yesu ninafunga huo mlango, hawatakuwa na nafasi tena, hawatakuwa na nafasi tena, hawatakuwa na nafasi tena. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hizo fadhili za Bwana zinamfunika mahali alipo sai, anakombolewa, anafunguliwa, anaondolewa, anaondolewa katika mitego ya shetani, anaondolewa kwenye hizo mamlaka za giza, anaondolewa kwenye hizo madhabahu za giza, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wenye wivu walioinuka wakaenda kumtamka mwanao kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za kichawi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatamka ukombozi, ninatamka ukombozi, ninatamka ukombozi, natamka ukombozi. Ninawakomboa watoto wako, hawatarithi uchawi wala uganga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawakomboa, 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 ninawakomboa. Hawatarithi, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawakinga, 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 ninawafunika kwa nuru ya Bwana, ninawafunika kwa nuru ya Bwana, ninawafunika kwa nuru ya Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mipango ya urithishaji wa nguvu za giza kwa watoto haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Watalitumikia shauri la Bwana, watalitumikia shauri la Bwana, watalitumikia shauri la Bwana. Hata kama sadaka zimetolewa, ninaachilia sadaka ya damu ya Yesu, naachilia sadaka ya damu ya Yesu, naachilia sadaka ya damu ya Yesu. Hivyo vifungo vya ukoo, vifungo vya ukoo vilivyobeba nguvu za giza havitakuwa na nafasi, havitakuwa na nafasi. Hata kama mababu waliinuka, mababa wakainuka, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka, iwe ni wazi au kwa siri, iko sadaka ya damu ya Yesu inayokomboa maisha ya watoto. Naachilia hiyo sadaka ya damu ya Yesu, ninatamka ukombozi wao, ukombozi wao. Hizo madhabahu walizoandikwa majina yao, walizotajwa, ziwaachie, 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 ziwaachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hawatatumikia mambo ya nguvu za giza, hawatatumikia uganga na uchawi, hawatatumikia uganga na uchawi. Ninatangaza ya kwamba wao ni huru, wao ni huru, wao ni huru, wao ni huru, wao ni huru. Wamefunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza Bwana kwa neema yako na fadhili zako. Asante Mungu kwa matendo yako makuu. Wastahili heshima zote, wastahili utukufu Bwana, wastahili utukufu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, Mungu uliye mwema, Mungu mwenye fadhili. Asante kwa uwezo wako na nguvu yako. Asante kwa baraka yako ya ajabu. Tunakutukuza e Bwana kwa kuachilia neema juu ya watoto. E Bwana, jina lako litukuzwe milele, nao wawe huru wakikutumikia wewe nyakati zote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki. Tukutane tena baadaye mchana, kadri Mungu atujaliavyo nafasi, tutaomba tena pamoja nawe. Usiache kuomba popote unapokaa, fukuza nguvu za giza zisitawale watoto wako. Utawaona wakiwa huru, utawaona wakiwa na afya njema, na Mungu atawatunza na kuwabariki. Amen.